Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuendelea kuwa na sisi na kutufuatilia kila mara, tunashukuru sana. Endeleeni kushow love kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification zenu, mwe wa kwanza kabisa kutumiwa update zozote mpya zitakapotufikia. Hii ni nyingine kubwa na ya moto ambayo imetrendi sana kwa wiki hili ikihusisha familia ya WCB ama Wasafi, na hii ni baada ya kauli ya kwake Diamond Platnumz ambayo aliitoa kwenye usiku wa maulidi ya dada yake mpenzi. Tunamzungumzia Esma Platnumz ambaye juzi tu tarehe 30 mwezi Julai aliweza kufanya maulidi, sherehe kubwa sana ambayo ilikuwepo imeandaliwa, lakini tunakumbuka before hili tukio Esma Platnumz alikuwa ameshafunga ndoa ya siri sana, ndoa ambayo ilitengeneza headline za kutosha tu, na sisi kama Original East Media tukaweza kuleta exclusive kabisa before anyone else did it. Tukawambia Esma Platnumz anakwenda kuolewa mke wa tatu na mume Mswiza, lakini design fulani kama watu hawalikuwa hawaamini amini, lakini baada ya muda kidogo tu kila kitu kika come out clean, tukaona Esma Platnumz amevalishwa pete ya uchumba, lakini walirashi sana. Kesho yake tu wakapeleka mahali, na siku iliyofuata ndoa ya siri sana ikafungwa, jambo ambalo lilitengeneza headline sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakisema why the rush, kwa nini Esma Platnumz amehalakia ndoa namna hii? Lakini pia zikazuka stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana wake walopita, yani wake wa mwanzo kabla ya kwake Esma Platnumz wameleta noma na hawajapenda kabisa kile kilichotokea. Zikawepo stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kila kitu, lakini pia juzi kwenye maulidi ya kwake Esma Platnumz na Mswiza, Diamond Platnumz aliweza kutoa kauli moja hivi ambayo iliwahuzunisha watu wengi sana, na wengi wakadai ni dongo kwenda kwake Petman wakuache, na hii ni baada ya Diamond Platnumz kukili na kuweka wazi kwamba hawezi kumuaccept shemeji ambaye hana pesa, yani shemeji maskini kwake mwiko. So ikaonekana design fulani kama kitu ambacho kilifanya Diamond Platnumz na Petman wakuache wasipatane kwa muda mrefu si kingine bali umaskini wa kwake Petman wakuache. So zimekuwepo story nyingi sana ambazo zikiendelea kusemekana kwamba Petman wakuache alikuwa akimtegemea Esma Platnumz kimkwanja, na amekuwa akilalamika Esma anadharau sana, jeuri za kutosha, kwa sababu ni mtu ambaye anajiweza kipesa na hapendi kuendeshwa, jambo ambalo pia limekuwa likitengeneza headline sana. So Diamond Platnumz amecome out clean na kumtetea dada yake akidai kwamba umaskini wa kwake Petman wakuache ndo unafanya amuone Esma Platnumz anadharau na hapendi mahusiano yake. Lakini pia hakuishia hapo tu, Diamond Platnumz kupitia Insta story yake ameweza pia kurusha dongo lingine zito sana kwenda kwa Petman wakuache, akisema kwamba tafuta pesa uache kulalamika, wanawake wanapenda pesa. Maneno mazito sana ambayo wengi kwenye mitandao ya kijamii wameendelea kuyatafasiri kwamba yanamlenga Petman wakuache ambaye kwa hivi sasa ameachwa na Esma Platnumz na povu linamtoka kama lote. Lakini mpaka hivi sasa bado tunajiuliza kisa na chanzo haswa cha Diamond Platnumz kumchukia Petman wakuache kiasi hiki ni kitu gani? Tutaendelea kujua na kufuatilia zaidi, na tutakapopata tutaleta exclusive kabisa tujue kisa kindakindaki ambacho kimesababisha Diamond Platnumz ashindwe kumkubali Petman wakuache, ili hali aliwahi kufunga ndoa na Esma Platnumz miaka hiyo na walimkubali vizuri tu na wakawa wakiishi naye. Lakini pia Diamond Platnumz kipindi fulani hivi alionekana kuwa karibu sana na Petman wakuache. Je, ni kitu gani kilitokea pale kati kikasababisha Diamond Platnumz kumchukia Petman wakuache? Hilo ni swali ambalo tunajiuliza na tunaendelea kufuatilia kama kawaida yetu. Hii ni sehemu pekee ambayo mtapata hizi spice tea. So mkistiki na sisi mtajua kila kitu kupitia hapa hapa. Lakini pia tofauti na hicho, kilicho trendi sana kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu Diamond Platnumz kingine ni baada ya yeye kutoa kauli ya kusema kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu inshallah aweze kumjalia Idi ijayo na yeye pia aweze kuwa ameingia kwenye ndoa kabla ya Idi ijayo.
So kauli hii ya Diamond Platnumz pia imetengeneza headline za kutosha tu kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakimlaani kwamba Diamond Platnumz ataongea sana hizo kauli, lakini haziwezi kutimia kwa sababu amekuwa hayachukulii serious mahusiano yake mengi ambayo amekuwa akiingia. So mwisho wa siku amejikuta akifeli mara zote kwenye mitandao ya kijamii. So pia wapo ambao wameomba sana Diamond Platnumz aweze kutimiza hiyo ndoto yake ya kuweza kuwa kwenye ndoa inshallah, panapo majaliwa mpaka Idi ya mwakani. Watu kama kina Sallam SK wamemwombea. SIA Salam kwa upande wake ameweza kusema inshallah tunakuombea mwaka usiishe uwe umeoa. Lakini pia Mpoki ameweza kumwambia utaweza, bado inatakiwa uzae na mataifa kama 7 Afrika, akamtagi Diamond Platnumz. So unaweza ukaona Mpoki kwa upande wake anaamini kabisa bado still Diamond Platnumz hajaseto kuweza kutulia kwenye ndoa na ni ngumu sana kwake kutimiza hicho ambacho anakiomba. Lakini pia Queen Darleen, dada yake kindakindaki Diamond Platnumz, akaweza pia kusema inshallah amini, akaweka emoji ya kushukuru, emoji ya malove ya moto pia na upendo kama wote. Dulla Makabila naye akatililika kwa kusema Waislam takbir. Alafu Uncle Shamte, baba wa kufikia wa Diamond Platnumz, yeye pia akaweza kusema inshallah Mwenyezi Mungu akatimize hilo. Lakini pia Aunty Ezekieli akaweka utani kwa kumwambia Christmas pia itakukuta tayari. Maneno hayo akisema maybe pia Christmas itamkuta tayari. Huenda hawa watu kwa sababu ni watu wa karibu sana wa WCB, kuna kitu wanakifahamu kuhusiana na Diamond Platnumz, ndio maana wanatoa hizi kauli, kwa sababu pia Mama Dangote ametililika na kudai amen inshallah. So kuna kitu kinaendelea chini ya kapeti ambacho hawajataka kukiweka wazi exactly, kwa sababu maybe muda bado haujafika, lakini kipo na kitaendelea kurivia siku zinavyokwenda, kwa sababu tumeshasikia tetesi nyingi sana zikiwahusu wadada tofauti tofauti ambao wamekuwa wakihusishwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku vitu vikashindwa kuwa vile ambavyo watu wametarajia. La leo ni rasmi sherehe ya kwake Esma Platnumz na Mswiza ambayo itafanyika maeneo ya Lugalo Club, na Diamond Platnumz ameonekana kuwa very excited na ameshasema vitu vingi sana kuhusiana na siku ya leo. Lakini pia tumeweza kuona kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti clip video ambayo anacheza wimbo fulani hivi na akauambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema unapokuwa na uhakika wa kadi ya leo, reception ya Esma Platnumz na Msizwa 23 leo EM wedding. Anaonekana kuwa very excited Diamond Platnumz na hili tukio la leo la kwake Esma Platnumz. Lakini pia tulikuwa tunasikia tetesi Diamond Platnumz hakuapprove ndoa ya kwake Mswiza na Esma Platnumz kwa madai ambayo alikuwa akiamini kwamba Mswiza alijiunga kwenye familia ya kwake Esma Platnumz ili tu kulitumia jina la familia ya WCB ama Wasafi ili aweze kupushi biashara zake ziende na kufanya vizuri sana, kwa sababu inafahamika ana ranch ambazo anazimiliki, ana vitu vingi ambavyo anavifanya hapa mjini. So pia tumesikia story kadha wa kadha kumuhusu Mswiza, ikisemekana pia anajihusisha na biashara ya kuuza unga. So haijawa confirmed, lakini ni story ambayo ipo sana kwenye mitandao ya kijamii ikizungumzwa sana na watu, huku wengi wakiendelea kudai kwamba zile pesa ambazo ana show off na kuzisambaza sana mitandaoni kuonyesha jeuri ni pesa haramu, kwa sababu anazipata kwa kupitia uuzaji wa madawa ya kulevya, jambo ambalo wengi wameonekana kuto kuliafiki na kuendelea kuzusha stori kadha wa kadha kumhusu Msizwa na Esma Platnumz. Lakini pamoja na stori kuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii, haijawa sababu ya wao kushindwa
Kushindwa kushughulikia ndoa yao na wameendelea kufanya kama wanavyotaka. Lakini pia kwa upande mwingine, Petman wakuache ameonekana kukwazika sana na kila kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu ameona wanamwandama sana kwa maneno ambayo Diamond Platnumz ameendelea kuyasema. Lakini pia watu wa WCB ama Wasafi ambavyo ameendelea kushadadia. So yeye pia ameamua kuwalima block watu wote wa WCB ama Wasafi, kudhihirisha kabisa yeye mwenyewe hana shobo na kile ambacho kinaendelea Usafini. Obviously kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea chini ya kapeti, na sisi tunaendelea kufuatilia zaidi tuweze kujua kiundani kabisa ni kitu gani hasa kinaendelea chini ya kapeti, na tutaleta exclusive hapa hapa. Wewe endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update zozote mpya zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mimi na sign out, kwa heri.